Will be in the records of this nation forever because he will be the first president to run this government for 5 years. Hiyo ndio kitu ambayo William Ruto ataingia kwa vitabu za historia. Kumbukumbu za hii nchi itakumbuka William Samoei Ruto alishikanisha maskini na matajiri wote akawafilisisha. Hiyo ndio mambo ambayo tutakumbuka William Samoei Ruto. Na sitasema ati atakumbukwa alikuwa president wa kwanza kupigwa na kiatu. Sitaki kusema hivyo. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto na wale viongozi wengine, hata uzunguke wapi, hata uzunguke wapi, Mount Kenya is the heart of this nation. Mount Kenya will be the part that will make sure the governance of this nation will be from where. Na niseme hivi, William Samoei Ruto alikuwa anasaidiwa na former minister alikuwa anaitwa Arap Kirwa. Mlimuona wa Munyoro? Ikiwa watu wao wenyewe wa Rift Valley, wale ambao wanasema ati huko ndio kwake, wanakimbia wanafika hapo wa Munyoro, wameamua kusaidia wananchi wa hii nchi kufukuza Kasongo. Sisi ni nani? Who are we? Sisi tunasema jinsi kila mwananchi anataka kusikia na jambo ambalo linasaidia nchi. William Ruto must go. Ama ni aje wananchi? Aende asiende? Na ili tuseme mbona anaenda? Kuna mtu anataka asiende, haina shida.
Hiyo ni wazimu, achana yeye tena.
Lakini wananchi, mimi nimeona William Samoei Ruto alikuwa anazunguka na ma MP wetu wa Mlima Kenya. Saa hizi hao wabunge wote wanaenda ground kujaribu kuambia, mnajua sasa tuko na hii ng'ombe juu inataka kukamuliwa, tuko hapa na tunafuatilia ili tupate kitu, si ati juu tunataka kuwauza. Mimi nikashangaa kupata waheshimiwa wetu wanaenda kuomba handout kwa president, waheshimiwa wetu wanaenda kuitisha handout kwa rais na kwa wale viongozi wengine wakubwa kwa serikali ili wawasupport. Na saa hizo mtu kama Gachagua anatoka church anapata millions of people wakiwa wamejimobilize na hawalipwi hata one bob. Anataka ajue hii nchi kuna watu ambao wanaiharibu, na ndio maana William Ruto must go inaendelea. Ikiwa the Speaker of the National Assembly ni mtu wa kutusi wananchi siku ya kwanza, akakuja akasema mkitoka kwa bunge don't go discuss with those helpless Kenyans.
Kanono ako wapi? Kamnyweshe.
Don't go to burials and discuss the finance bill with helpless Kenyans.
Kwani mmepatiwa ngapi huko Jubilee?
Those nursery sijui nini. Then anaenda pale tena, tumemwona hapa kwa kina Kasipul. Mimi na Were Matanga bado wanatutukana. Na hao ndio wale watu William Ruto anatuambia tupate faith na wao. Watu ambao hawana imani ati hii nchi inaweza badilika. Watu ambao wanaamka kila siku kwenda kutafuta handout, kuchukua tenda zetu, kuchukua pesa yetu, kuitumia. Tunawaambia your days are numbered. Your days are numbered. Na tumejitolea. We liberate this nation and we'll make sure the nation will go in the right direction. Bunge power. Nikimalizia niseme hivi. Nimeona watu fulani wameanza kuthreaten Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hajaongea kitu. Lakini wale watu jinsi wameanza kuingia hapo, ule aide PA anaanza kuchokoza Uhuru ati juu yeye ni PA.
Sema Farouk. And who is Farouk?
Amekuwa PA wa mtu ambaye anarun hii nchi for 5 years only na ashaanza kutusi former president. My friend, hii waya iko naked, ikikuguza itakurusha mbali. Hii ni stima bwana, na ukicheza hapo stima iko, tutamwaga maji ili kuingia ndani kabisa. Asanti sana, Mungu awabariki.